Yohana wa kwanza mlango wa pili, nitaanza kusoma mstari wa 24. Tusikie neno la Mungu. Nanyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Bwana. Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele. Nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanayowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yaliyowafundisha, kaeni ndani yake. Tukome pale. Nikiuliza swali, ni nani alikuja hapa kanisani asubuhi ya leo? Mtu wa kwanza mnamjua? Ni Shetani. Shetani ni adui mkuu, anakuja mbele za watu kukuja ili awe tayari kuondoa yale ambao tunasikia. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu sisi tukija hapa, hata shetani akiwa pale mahali tunakutana wawili au watatu, Yesu ako pale. Kwa hivyo asubuhi ya leo ndio shetani hapo, lakini shetani mwenyewe ameshindwa, kwa sababu wakati Yesu alifufuka alinunua wokovu wa watu wake, na shetani hana nguvu hiyo yao. Lakini wala mjui Yesu wangali wanateswa na shetani. Asubuhi ya leo tuko na Yesu ambaye ni mkuu kushinda shetani. Usiende nyumbani bila kuwa na wokovu. Na nasisitiza, watu tunakuja kanisani tujiandae, tuwe tayari kwanza kukutana na Yesu mwenyewe na kujua neno lake. Na nasemanga ukitaka kujitayarisha kuja kanisani, anza kujitayarisha Jumamosi. Nguo zako na weka mahali ili asubuhi unakuja bila matatizo. Na tukija kanisani, shetani mwenyewe atakuletea usingizi, ama watoto waanze kuongea pale na pale. Hiyo ni kazi ya shetani, aondoke miongoni mwetu hata siku ya leo tukifunza neno lake. Mnakumbuka Jumapili iliyopita tuliangalia Yohana wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa 21, tukajifunza ikiwa tunataka kuwa tayari Yesu akirudi ama tukifa kwenda mbinguni, tujue ukweli neno la Mungu, kwa sababu tukijua neno la Mungu itatulinda kutokana na yule mwovu shetani, mafunzo yake. Shetani atumia watu waovu kufunza neno ambalo haiwezi kufaidi maisha ya mwanadamu. Na tukaifunza kitu cha tatu, bila kuwa na mwana Yesu huwezi kuwa na baba. Kutokuwa na baba hauna Mungu, kwa sababu Mungu Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo ndio Mungu wa kweli. Hiyo ndio mstari wa 23 nikiusoma unafunga namna hii: kila amkanaye mwana hanaye baba, amkiriye mwana ana baba pia. Ikiwa namuya Yesu, uko na baba yake na uko na Mungu, kwa sababu baba yake ndio Mungu wa kweli.
Na siku ya leo sasa ndio tumeona ni lazima tujue neno la Mungu ndio ukweli, itatulinda na yule mwovu shetani. Tuko na Yesu, Mungu Baba tuko na yeye, tuko na Mungu. Sasa tufanye nini? Hatuwezi kukoma pale. Hiyo ndio sababu mstari ya 24 inasema hii mstari ya 24, ninyi basi. Kuna kitu ambacho sasa tukijua yale, kuna kitu ambacho lazima tufanye. Na siku ya leo tuangalie kutoka huu mstari wa 24, basi tujue nini, tufanye nini. Na kitu cha kwanza kiko pale tumesoma ni hiki. Ikiwa unampenda Yesu, unajua ukweli na unajua wewe mwenyewe unalindwa. Ukijua yale, ile neno ambayo unaisikia utaiweka ndani yako. Hiyo ni kitu cha kwanza. Ikiwa unamjua Yesu, hapa kitu muhimu ni ile neno ulisikia na unasikia uiweke ndani yako. Angalia mstari wa 24 unasema hiki Ninyi basi, kufuata yale umejua hilo mlilolisikia tangu mwanzo na likae ndani yenu. Inamaanisha hakuna kitu kinaweza kukaa ndani yako ikiwa haukijui. Hiyo ndio sababu ni lazima kila wakati uje kanisani, kuna watu ambao watakufunza, hata mwenyewe isome Biblia, yale umesikia uyaweke ndani yako. Na inamaanisha neno la Mungu iko na maana kuu ikiwa ndani yako. Usipokuwa hauna neno la Mungu ndani yako, utatenda dhambi, kwa sababu mwandishi wa Zaburi 119 mstari wa 11 anasema, nimeficha, nimeweka neno lako Mungu wangu ndani ya moyo wangu nikusitendee dhambi. Ukitaka kukinga dhambi, kujikinga kutoka kwa shetani na dhambi, ni lazima ile neno unasikia ama unasoma uiweke wapi? Moyoni mwako. Unakumbuka hata Yesu mwenyewe alipokuwa akijaribiwa na Ibilisi, shetani, wakati shetani alimwambia badilisha mawe haya yawe mikate, Yesu alisema kumeandikwa. Ikiwa unajua neno la Mungu, dhambi ikija mbele zako unasema kumeandikwa. Hiyo itatulinda kutokana na yule mwovu hata shetani. Na nikasema shetani ako hapa, ni lazima tujikinge na yule mwovu shetani. Mnakumbuka kuna hadithi Yesu alipeana kuhusu mpanzi, yule bwana anapanda, na akasema, unajua nyakati zile walikuwa wanapanda kutupa mbegu namna hiyo, alafu anawekea mchanga. Yesu akasema, akapeana hadithi ya kuonyesha mpanzi mmoja alienda kupanda, akarusha mbegu zingine zikaanguka kando ya barabara, ndege wakaja wakazila. Zingine zikaanguka mchangani ambao umekuwa umetayarishwa. Hizo mbegu zikakua na kuleta mazao. Na akasema zile mbegu zilianguka kando ya barabara na ndege wakaondoa, ni wale ambao wanasikia neno hawaelewi, kwa sababu hawajitayarishi. Shetani anakuja anaondoa. Angalia Mathayo 13, kwa sababu ni lazima tujue shetani ataondoa neno kutoka mioyoni mwetu. Ndio anasema tujitayarishe. Angalia Mathayo 13. Hii ni lazima tuzingatie, tujue shetani ni adui mkuu na ni lazima tumpinge kwa kila njia. Angalia 13 mpaka mstari 19. Sasa Yesu anaelezea hizi mbegu zilianguka katika barabara, kaliwa na ndege. Anasema mstari Mathayo 13:19, kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Asubuhi ya leo, hata wakati unasikia neno la Mungu, Mpinge shetani. Yale unasikia yasipandwe kwa roho ambao hauelewi. Itakuwa kama hizo mbegu zilipandwa pelekwa katika barabara, hata ndege wakaja wakala. Na lazima tuombe, ndio shetani aondoka, asitue akatoa neno ambalo tumefunzwa. Tuombe hata kabla ya kuja, Mungu mwenyewe atayarishe mioyo yetu ili tukijua neno la Mungu izae, ingie mioyoni mwetu. Yuko hiyo mstari wa 23 nasema hiki, Mathayo 13:23, naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ni ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo. Yeye ndiye azae matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Hata hapa inaonyesha ndio wakati nakuja kanisani, na ndio nasema anza kuja kanisani Jumamosi, utayarishe na asubuhi. Hata ukija hapa asubuhi tusipike mambo ambayo ni ulimwengu, kuongea mambo ambayo hayafai, tuitayarishe. Shetani ako pale, na tuitayarishe na kuomba Mungu mwenyewe atupatie mioyo ambayo yeye mwenyewe ametayarisha. Na nasema hiki, ikiwa utanufaika neno la Mungu, kuna mambo mawili nataka tuzingatie. Na kitu cha kwanza, kila wakati, kila siku, wewe mwenyewe katika chumba chako au mahali popote, uwe na nafasi ya kusoma neno la Mungu kila siku. Na ukisoma, angalia funzo fulani hiyo siku uwe nayo unatafakari. Hiyo ni kitu ambacho lazima tufanye. Kwa sababu ukijua neno la Mungu kila siku kila siku, utajua utakuwa katika imani. Lakini ikiwa hausomi na shetani anaondoa, hiyo itakuwa ni mambo ambayo ni ya hasara hata ulimwengu ukiisha. Kwa hivyo isomea kila wakati, kila wakati, kila siku. Na kitu cha pili, ukija kanisani hapa siku ya Jumapili, ukienda nyumbani uwe umejifunza kitu. Kila Jumapili ujifunze kitu ili uendelee kukua katika imani na kuomba Mungu. Hata wakati unakuja mbele za Mungu, wewe mwenyewe, ikiwa ni asubuhi ama mahali popote, unaisomea Biblia, omba Mungu akufunue macho yako ya kindani, uelewe na neno. Na wakati unakuja hapa uwe umeitayarisha. Na hili jambo la neno la Mungu kuwa ndani yetu ni muhimu hata kwa kila mmoja wetu. Wakati Paulo alikuwa anaandikia kanisa huko Kolose, alijua wale ambao walikuwa wameokolewa, ikiwa watafaidika, kile kitafaidi ni kuweka ndani neno la Mungu ndani ya mioyo yao, na sasa wataanza kuimba na kuonyana katika hiyo. Angalia Wakolosai, naonyesha neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwetu. Hata tuwe tunaimba, tukiimba tunaimba hiyo neno, na itatufaidi katika ushirika. Angalia Wakolosai 3, nataka mstari wa 16. Uko pale 3:16. Nataka uangalie kwanza Wakolosai 3 mstari wa 12 inazungumzia ni wakina nani. Anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole. Anaendelea. Alafu akasema sasa neno liwe ndani yao na itakuwa na manufaa miongoni mwao. Angalia hii 16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Neno la Mungu ikiingia ndani yetu, tuanza kuimba nyimbo ambao zinamsifu Mungu kwa ukweli. Hiyo ndio sababu hapa pamoja na sisi tukiimba machoruses, kama unaimba, unajua chorus ambao haziwezi kujenga watu, kurepeat, hapana. Anasema hapa tukijua neno la Mungu Tutafaidika. Hata kuimba kwetu, nyimbo ambazo tunaimba hapa, hizi nyimbo zilitungwa, wale waliandika hizi nyimbo waliandika kwa sababu walimjua Mungu kwa njia fulani. Na wakati naimba hizi nyimbo, angalia vizuri zinasema nini. Na ukiangalia vizuri utaona kweli neno la Mungu inaonyesha kwa njia fulani katika hiyo nyimbo. Kwa hiyo kumbukeni, kitu ya kwanza nilisema, ikiwa tutakaa na njia ambayo kweli tutaendelea kukua katika imani, neno la Mungu iwe ndani yetu na tuwe tunazungumza moja kwa moja neno. Wakati mwingine mtu akikupigia simu, hata mnaweza piga simu, mnafanya ushirika kweli, mnaongea kuhusu neno la Mungu kweli. Neno la Mungu ijae mioyoni mwetu na hapa hata midomoni mwetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hiyo mstari ya 24, neno la Mungu ikae ndani yetu. Na kitu cha pili, hiyo neno ikikaa ndani yetu, anagusia kama vile alisema, tutakuwa na ushirika na Yesu, Mungu Baba na Mungu Mwana. Neno la Mungu likaa ndani yetu kikamilifu, sisi tutakuwa na ushirika Mungu Baba na hata Yesu mwenyewe watakuwa hata angalia video mstari, soma hiyo mstari ya 24 malizike. Anasema hiki 24, ninyi basi hilo mlilosikia tangu mwanzo na likae ndani yetu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Nataka ufuate vizuri. Ikiwa neno la Mungu inaingia inakaa ndani yako, sasa Yesu mwenyewe na Baba yake atakuwa ndani yenu. Kitu ambacho tutakuwa ndani ya hao. Hiyo mstari nirudie. Nanyi basi hilo mlilosikia tangu mwanzo na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilosikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi mtakaa ndani ya Bwana na Yesu. Ikiwa unajua neno la Mungu na kuweka moyoni mwako, unakaa ndani ya Yesu na Baba, Mungu Baba, hauhitaji kitu kingine. Unajua Yesu alifunza, ukiangalia hii kitabu cha hii barua ya Yohana ni kama ile injili aliandika. Sawa sawa, inaonyesha upendo watu wa Kristo kujua Yesu ni mkamilifu. Hata Yesu mwenyewe Yohana 15, injili ya Yohana alisema yeye ndiye mzabibu. Watu wanajua kweli? Na wale ambao waamini ni kama branches, matawi kweli? Tawi ambayo inakaa katika mti, hiyo tawi itazaa matunda. Yesu akasema yeye ndio mzabibu na wale wameokolewa wao ndio matawi. Ukikaa kwa Yesu, na anasema hata Mungu Baba ndiye mwenye shamba, anapalilia hiyo. Hiyo ni kitu ambacho tunashukuru Bwana. Angalia Yohana 15. Yesu mwenyewe ndio mzabibu, sisi ni matawi, na Baba, Mungu Baba ndio analinda, hiyo ni shamba lake. Ukikaa ndani ya Yesu utazaa matunda. Matunda gani? Upole, utukufu. Baba yanaonekana kweli Mungu amekuokoa na una utu. Angalia hiyo Mathayo 13, Yohana 15. Yesu alisema yeye ndiye mzabibu na sisi wote ni matawi, na ile tawi ndani ya Yesu ambayo linazaa, hata anaifanya hata endelea kuzaa. Angalia hiyo 15, Yohana 15, mstari wa kwanza. Mimi ndi mzabibu wa kweli. Kuna mizabibu ambayo ni ya uongo. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Mnakumbuka tulisema kuna watu ambao wanaonekana kama ni wameokolewa, si kweli? Ama hata ni wachungaji. Ikiwa hawako ndani ya Yesu kama mzabibu, kama tawi, Yesu atawaondoa.
Nirudie huo mstari wa kwanza. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili izidi kuzaa. Yesu hapa anasema hakuna mtu anaweza kuwa ndani yake na analindwa na Mungu Baba kama mwenye shamba. Mtu kama huo ni lazima aonekane anakuwa kwanza kwa kujua neno na kujua Yesu ni Bwana na kumtangaza, kwa sababu ulimwengu hauhitaji kitu kingine, unahitaji Yesu. Na hata mstari wa 7 anaonyesha ikiwa uko ndani ya Yesu unaweza kuuliza kitu chochote na utapewa kitu chochote. Usiseme, unajua Mungu akisema kitu ambacho ni chema ni cha kiroho, si kuuliza pesa, ni kuuliza kujua Yesu zaidi na kujua neno la Mungu. Hiyo ndio unaidiwa mlango wa 7, hiyo Yohana 15, kuna ahadi. Mstari 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mutakalo lote nanyi mtatendewa. Usifikirie anasema tuite tuanze kuomba mali, afya mzuri. Anasema hapa ukikaa ndani ya Yesu utazaa matunda, na ukiuliza kitu chochote ambacho kitakuwezesha kumjua Yesu vizuri na neno lake vizuri na kueneza hiyo injili kwa wengine, ukiuliza yale atajibu. Na wale ambao hamjui Yesu hawajaokolewa, nakwambia Yesu mwenyewe alikufa msalabani kwa aibu ili watu wote wakisikia ni wenye dhambi waje kwake. Na ukija saa hii na ukimwamini na neno lake, utakuwa ndani ya Yesu na utazaa matunda, itaonekana. Na pia hata naendelea katika Yohana wa kwanza, ikiwa umekaa ndani ya Yesu na Mungu utakuwa ndani ya Mungu na Mungu Baba, utazaa na unaweza kuuliza kitu chochote ambacho kitakuwezesha kuishi maisha ambayo ni ya utukufu. Na hata kitu cha tatu, hata tumeahidiwa uzima wa milele ikiwa kitu cha pili tutakaa ndani ya Yesu. Angalia hiyo mstari wa 23. Sorry, 25. Na hii ndilo ahadi aliyotuahidi, yaani uzima wa milele. Anafuatia, anasema hiki Hebu nisome 24 na 25. Ukikaa ndani ya Yesu na Baba na neno lake, ukikaa pale na kurithi na kukaa kwa Yesu kama mzabibu, ukikaa pale umeahidiwa uzima wa milele. Na unakumbuka tulisema uzima wa milele, Yesu alisema uzima wa milele ni kujua Mungu Baba na Yesu mwenyewe. Huo ndio uzima wa milele, na huo ndio tumeahidiwa ikiwa tunakaa ndani ya Yesu na Baba. Mstari wa 24 na 25, hiyo ahadi iko pale. 25. Ni hii ndio ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele. Nataka ushike hiki kitu cha kwanza tulisema, weka ndani ya Yesu kikamilifu. Kama mstari, ukiweka ndani ya neno la Yesu ndani ya moyo wako, utamjua Mungu Baba na Mungu Mwana. Na huo kwa sababu hiyo kuwa na Mungu na Baba na Mungu Baba ndio uzima milele. Ndio nasema kitu cha tatu, tumeahidiwa uzima wa milele. Neno la Mungu ikaa ndani yako, utakaa ndani ya Yesu na ndani ya Mungu Baba. Ukikaa pale utapata uzima wa milele. Na hili jambo la uzima wa milele hata Yohana anaendelea kuzungumzia. Angalia mlango wa 5.
Kwa sababu Yesu mwenyewe alikuja afe na afufuke ili tupate uzima wa milele. Hiyo ni kitu ambacho lazima tuzingatie. Angalia hiyo mlango wa 5 mstari wa 11. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alituma uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. 12. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye na mwana wa Mungu hana uzima. Unajua Yesu mwenyewe ukimjua anakuleta kwa Mungu Baba ambaye ni Mungu. Ukimjua Yesu anakuleta kwa uzima milele, kwa sababu uzima milele ni yeye na Mungu Baba. Kwa hivyo ahadi kuu tumeahidiwa, wale ambao tunaweka neno la Mungu ndani yetu, ahadi kuu ndio tutakuwa na Mungu Baba na Mungu Baba Mwana. Ahadi kuu ni uzima wa milele. Na Yesu mwenyewe kuna kitu alisema cha lazima tukikumbuke. Yesu alisema wale ambao wanampenda wataonyesha upendo kwa kumtii, kushika neno lake. Na wakishika neno lake kuonyesha wanampenda, Mungu Baba atawapenda, na wao wawili, Mungu Baba na Yesu, watakaa na wao katika makao pamoja. Angalia Yohana 14:23. Yesu alisema, aliahidi, yeyote anampenda Yesu na kuonyesha upendo kwa kushika neno lake, anasema Mungu Baba atampenda na yeye Yesu na Baba watafanya makao na yeye. Hiyo ni kitu ambacho ni cha kuridhisha. Mungu Baba na Mungu Mwana anakaa na sisi. Sasa tunahitaji kitu gani? Unajua shida ya watu hawaelewi ni kitu gani wokovu unalete. Hiyo ndio sababu watu wanayumba yumba akitafuta vitu. Hapana. Mungu Baba na Yesu atakuwa na wewe. Angalia Yohana 14 mstari wa 23. Yesu anazungumza. Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atashika neno langu. Kile nasema, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Ikiwa utaenda nyumbani siku ya leo, kumbuka, ikiwa unampenda Yesu na unaonyesha unampenda Yesu kwa kushika neno lake, neno la Mungu, kama vile unaelewa, ukifanya yale, Mungu Baba atakupenda pia, na wao wawili, Mungu Baba na Mungu Mwana, watakuja kufanya makao na wewe. Hata nyinyi nyumbani, ikiwa kuna mtu ambao ni tajiri ama ni rafiki ambao wako na vitu, mtu anajulikana, akija kwenu, si mnafurahi kweli? Anakuja. Unajua akijua Yesu na Mungu Baba ako na wewe, huwezi kutenda dhambi. Kama vile huwezi kuongea ovyo ikiwa president ama mtu mkubwa anakuja kwako nyumbani, si kweli? Na ako na ndani yako. Mungu Baba, Mungu Mwana ako ndani yako. Hata mtu akija nyumbani, watu wanaishi vizuri, wanakuwa na heshima, si kweli? Ukijua mtu akitenda dhambi, amjui Yesu. Na hiyo ndio sababu hata hii mlango hii Yohana mlango wa pili alianzisha kusema ameandika hii barua ili watu wasitende dhambi. Kwa sababu najua ikiwa uko katika Yesu, neno lako liko ndani yako, uzima milele kuna uzima milele, na mambo ya dhambi sasa inaondoka. Na kitu cha nne ni hiki: wale ambao wameokolewa na Yesu na wanakaa ndani yake na Yesu ndani yake, Mungu Baba, wao wataendelea mpaka mwisho kwa sababu wametengwa, wamewekwa wakfu. Mungu mwenyewe anawatenga, Anatumia lugha ya kupakwa mafuta. Unajua kupaka mafuta katika Agano la Kale ilikuwa inawafanyiwa watu mbalimbali, watu watatu. Mafuta ilitumika kuteua mfalme ama kuteua kuhani ama nabii. Akisema hapa tumepakwa mafuta ni kuonyesha tumetengwa kwa kazi ya Mungu, kama vile manabii walipaka mafuta ili wamtumikie Mungu, ama wafalme kama Sauli na hata Daudi walitengwa mafuta. Tulisoma tumetengwa na Roho Mtakatifu ako ndani yetu. Hiyo ni kutengwa kwa Wakristo. Hata iko pale mstari wa 26. 26 inaonyesha hatutadanganywa tukiwa ndani ya Kristo. Hiyo nasoma, lakini nataka 27, lakini 26 tusome 26. Nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Kuna unajua hata anahimiza ikiwa uko katika Yesu uko na uzima milele, ni lazima uzingatie neno, kwa sababu shetani angali anakuletea mambo ya uongo, anasema yale. Lakini ikiwa Yesu unaishi ndani yake na anaishi ndani yako, inaonyesha umetengwa. Maisha yako inaonyesha umetengwa. Hiyo lugha umepakwa mafuta. Angalia 27 nasema hiki. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Haya mafuta ni Roho Mtakatifu, ambao kuweka mafuta ni ishara. Hakuna nabii angetabiri bila kuwa na Roho Mtakatifu. Ndio aliokoa mafuta kuonyesha ametengwa, Roho Mtakatifu ako ndani yake. Na sisi ikiwa Yesu ametuokoa na neno la Mungu inakaa ndani yetu, na Mungu Baba ndani yetu, na sisi ndani yake, Roho Mtakatifu tunapatiwa. Na tunajua, unajua Yesu aliahidi Roho Mtakatifu akija kwetu ndani yetu atatufunza kujua neno. Wakati tunasoma Biblia, Mungu mwenyewe kupitia kwa Roho Mtakatifu atakupatia ufahamu. Lakini nasema ukiwa na huo upako, akisema hauna haja mtu akufunze, anasema hakuna mtu anaweza kukufunza kutii. Atakufunza kutii. Huwezi mtu akufunze kutii. Tena anasema, angalia mstari 27. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Asemi hakuna haja ya kufundishwa Biblia, anasema hakuna mmoja hautaki mtu akufundisha kufuata na kuamini Yesu ni Mwokozi, neno la Mungu ni ya ukweli. Hiyo najua. Yesu akikuokoa, Roho Mtakatifu anakuja ndani yako, yeye mwenyewe anakufunza kutii. Huwezi kufunzwa na mtu kutii. Kutii Mungu huwezi kufunzwa. Inatoka ndani. Ukijua ukweli huwezi kutenda dhambi. Wala ambao wanatenda dhambi hawajafunzwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu hata ukisema kitu ambacho ni dhambi utasikia makosa kweli. Roho Mtakatifu yule ambao watu ambao wana neno la Mungu iko ndani yao, na Mungu Baba anawapenda na Baba anawapenda, hao wanaishi maisha ambao ni matakatifu. Hatusemi hatendi dhambi, wanaweza kutenda dhambi bila kutarajia, lakini Roho Mtakatifu ataonyesha dhambi zao. Na hiyo ndio nasema, ikiwa hujaokolewa, nakwambia hiki, huwezi kuokolewa ikiwa haujasikia wewe ni mwenye dhambi. Nasema ukweli. Watu wengi unaambiwa tubuni, na wanaambiwa fuata hii sala, sema Yesu, sema Yesu niokoe. Huwezi kusema ukweli uokolewe ikiwa haujasikia unahitaji Mwokozi. Kwa hivyo nasema hiki, ikiwa hujaokoka, kitu cha kwanza ambia Mungu akuonyeshe dhambi zako, kwa sababu ukitubu dhambi ambazo unasikia hizo dhambi utabadilika. Lakini ikiwa ni kwa kichwa, Unaambia hata kuna kitabu, soma hii sala, ukisoma hii uamini Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ndio ni mwenye dhambi, hivyo namna hiyo namna hiyo. Ukiambiwa fuate, haitoki katika maisha yako. Kwa hivyo niko naibisha hiki. Ikiwa Yesu mwenyewe amekuokoa, hakuna mtu anaweza kukufundisha kutii, lakini unaweza kufunzwa neno ili utii, uweke ndani yako. Hiyo ndio mstari wa 27 ndio unamalizia, nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Huwezi kusema inapinga hiyo mstari ya 26 nasema nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapotoza. Kuandikia, lazima tujue neno, tufunzwe, tuweke ndani yetu. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu atatufunza kutii, na kisha pili atatuelekeza kwa njia ambazo ni za utakatifu. Roho Mtakatifu anafanya watu watakatifu. Maisha ya dhambi hawaishi. Ikiwa kuna mtu anaishi katika dhambi, huyo mtu hajamjua Mungu, hamjua Baba, hajamjua Roho Mtakatifu. Wakati atajua wale, maisha yake yatabadilika. Ikiwa umeokolewa, mshukuru Mungu Baba. Ikiwa hujaokolewa na unajua neno la Mungu umesikia, omba Mungu ateremshe hiyo neno ingie moyoni mwako akuokoe. Na uanze hii safari ya kushika neno unaweka. Ukienda nyumbani, kumbuka tumejifunza hiki. Neno ambalo unasikia weka ndani ya moyo wako, na ujue shetani hata kupinga ili usisikie. Na kitu cha pili tulisema, ikiwa neno lako liko ndani ya moyo wako, uko ndani ya Yesu na Mungu Baba, na huo ndio uzima wa milele. Na Roho Mtakatifu atakufunza njia za kuenenda ili maisha yako yaonekane kweli yanatoka kwa Mungu. Na ikiwa hujaokoka, hata wakati tunaomba, nasema wewe mwenyewe hata saa hii uambie Mungu Baba kupitia kwa mwana wake, kupitia Yesu, kwa sababu yeye ndiye alimtuma Mungu Baba alituma Yesu ili tuokolewe. Mwambie Mungu Baba kwa dhambi zako na muamini Yesu ambao alikufa kwa ajili ya dhambi na utaokolewa. Muulize kwa kuonyesha dhambi. Na tukiomba umwambie akuokoe, lakini akuonyeshe dhambi zako, utubu, na kuhakikishia kupitia kwa Roho Mtakatifu utaokolewa. Ukiokolewa utajua maisha yako yatabadilika. Na hiyo ndio sababu hii neno limeandikwa ili tujue neno ni muhimu, tuweke ndani yetu na kufanya yale yanasema. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu neno lako ni wazi. Ni lazima tujue neno lako na tuitii na tuiweke ndani yetu. Na hiyo neno tuiweke ndani yetu, kweli itatulinda na dhambi, na tutakuwa ndani ya Mungu Baba na Yesu. Na huo ndio uzima wa milele kila mmoja wetu anahitaji. Na tukikaa ndani ya Yesu na neno lake ikiwa ndani yetu, tutajua ukweli na mambo ya dhambi tutaacha na kutii neno la Mungu. Wewe mwenyewe utatufunza kutii, lakini lazima neno lako tuitafute kwa kila wakati, kufunzwa hapa kanisani, kujisomea na mahali popote. Hiyo neno ndilo linatujenga kwa imani. Na shetani atazuia kwa njia nyingi tujue tu katika vita wakati tunatafuta neno la Mungu ili tuishi kulingana na mapenzi yako. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Malizie kwa kuimba